Wawashia nini? Pilipili ya shamba ya wawashia nini? Pilipili ya shamba ya wawashia ne ya washia nene. Oh, mwana.
Unajua hii Yanga hata kama angekuwa mzee Magoma kocha ingeshinda. Hata kama angekuwa mzee Magoma au nani MZEE wa UTOPOLO Yanga ingeshinda. Na sasa hivi tushaandika tena faili jipya la 6 6 goli.
6
Yaani 6 achana ile gusa achia tushaiacha kwa sababu ashatuacha ndugu zetu.
6
Sasa hivi tuna 6 goal. 6
Ningependa sasa kufahamu mmeshinda leo kwa idadi kubwa ya magoli. Kuelekea michezo ambayo inafuata, kampeni yenu ni ipi katika kuisapoti timu yenu ili iendelee kupata matokeo na mchukue kombe la NBC League?
Na nikwambie katika mechi zangu zote ambazo ziko mbele yangu zimebakia mechi kama Dar es Salaam hapa zimebakia mechi, maana kituo kinachofuata namfuata Masau Bwire, nikitoka kwa Masau Bwire narudi hapa na KMC, nikitoka kwa KMC namfuata yule Mashujaa, nikitoka kwa Mashujaa namfuata yule nani yule Pamba. Kwa hiyo mechi ambazo zimebakia mpaka sasa hivi Dar es Salaam ni 4 na zile za ugenini 2. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga tuendelee kuisupport klabu yetu, tuwasikilize wale wahuni. Wale wahuni wanataka watutoe kwenye reli, na tunasema kwenye reli hatutoki, mtindo wao tushaushtukia kwamba mechi zote ambazo naona ziko sita, kabla sijakutana na mtoto wa Mudi mnamo tarehe 8 ya mwezi wa 3, kabla sijakutana naye nataka hizi mechi zote sita zini wambe wambe wote hawa. Ina maana katika mechi sita nikishinda zote hizi ninakuwa na alama kama 10 na ngapi? Kama 18. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga tuendelee kuipambania klabu yetu, na kama mnavyoona timu ambao kocha kaondoka jana, leo hii kocha kaingia usiku na bado tumepata ushindi wa 6 6 6 6. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba timu iko bora, kama unavyokueleza kwamba timu hii hata ukanipa mimi bado ndo nakaa pale, yani timu ina perform na inapata matokeo. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga wasiwasikilize wale wafu wanaobeba kwenye msimamo wa ligi. Kama unavyoona sasa hivi hata ukiingia kwenye mitandao kwa magoli yao yote ya KenGold huwezi ukasikia kuna timu inalalamika, lakini ingekuwa mechi ya Toto Mudi sasa hivi ungesikia watu wanalalamika kwamba Toto la Mudi limebebwa limebebwa limebebwa. Sometimes hata marefa wenyewe
Goli alilofungwa Diarra
nimeliona, unajua ile inaitwa wazungu wanaitwa one mistake one goal. Sijui nimeelewana. Diarra leo alikwenda kama kiungo, mwisho wa siku sasa alikwenda sana mbele. Sasa KenGold walivyoona Diarra amekuja mbele wakapiga ile mipira inaitwa chop, ukaenda mbele zaidi. Kwa hiyo ligoli ambalo inaitwa one mistake one goal. Hata kule nyumbani keo waga tunasema nyewe afungi tu kibahati mbaya. Kwa hiyo sasa hawa KenGold
wanasema Kamara afungi magoli ya hivyo.
Naweza nikakwambia ukiwa hata kama wewe hata angekuwa golikipa kutoka duniani kwa umbali ambao alikuwepo Diarra na kwa jinsi alivyo mchezaji wa KenGold, kwa jinsi ule mpira alivyochop. Yani hata kama ungekuwa hata angekuwa ni nani lazima angefungwa. Kwa hiyo tuambie mashabiki wa Yanga kwamba hii imefanyika.